Ili game, ili game, ili game. Hiyo mbona inakuwaje ule?
Ili game, ili game, ili game, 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 game tough.
Ili game, ili game, ili game. Ah.
Ili game, ili game, ili game la kupanda dau. Ah, hatari sana.
Ili game lina mambo mengi sana. Ili game lina chuki, ili game lina upendo, ili game lina hivi kidogo ndumba.
Sana sana. Yeah. Mambo ya mchomekee.
Ili game kuna watu wengine wana hivyo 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 hivyo. Sawa. Na sisi ndo tuko hapa kwenye hili game la The Gossip Table, na game letu sisi liko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa vile vitu ambavyo huenda uvifahamu ama unavifahamu, lakini sisi tunakujuza kiundani zaidi kwa sababu ndio kazi yetu tuliyotuweka hapa, na wewe ndio bosi wetu.
Yeah, kabisa kabisa yani.
Na sisi tuko hapa kwa niaba ya watu wote wanaoweza kuzungumza umbea umbea.
Ah.
Tunawakilisha East Africa Mashariki na duniani kote.
Yeah.
Na mimi hapa ni Sami Baby alongside my dear brother.
Yeah, mi naitwa Ching the baddest, Ndimo Mtumbari baba lao. Karibu kwenye The Gossip Table. Of course, mambo ni mengi kama tulivyokuambia kwamba hii ni sehemu salama ambayo unapata ule umbea ambao umetukuka, kwa sababu mambo wanasema mambo na ushahidi.
Ndio. Mambo kwa ushahidi.
Kila kitu kinaenda na ushahidi. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao na sisi nani tusiweze kuzungumza.
Ndio.
Kwa hiyo kama we bado haujapitia kwenye Instagram, basi sisi tunakufanya ukupitisha kwenye YouTube channel yetu pale, kwa sababu umbea hapa ndo tunaudadavua na tunauchambua, na story hapa ndipo mahali pake.
Tunakupitisha. Ndio. Mahala pake.
Yeah.
Mapipa wa jambo.
Nani?
Mapipa kule wa jambo.
Ah, jambo.
Sema ili game leo noma.
Ili game la kupanda dau hili. Game la kupanda dau.
Unavaa kanzu kubwa una hela.
Nakwambia mambo ni mengi sana.
Au ndo hayo. Ete.
Da.
Sawa. Yaani mimi nadhani hizi siku zote hizi tutakuwa tunazungumzia issue tu ya bwana mkubwa, kwa sababu aliongea vitu vingi.
Yeah.
Na katika kuongea kwake wapo wengi ambao wamekuja kujibu. Yaani kujibu kutokana na zile point ambazo ameongea. Kila mtu anachagua point anataka kuzungumza, anaenda nayo.
Yeah. Kabisa.
Sasa tunafahamu Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wametoka WCB. Moja kati ya wasanii ambao wamelelewa na Diamond Platnumz.
Kabisa.
Ni moja kati ya wasanii ambao wamejitafuta wakiwa chini ya Diamond Platnumz mpaka kujipata, mpaka kuitwa Konde Boy ama CEO wa Konde Headquarters.
Yeah. Kabisa.
Kupitia mazungumzo ambayo alizungumza Diamond kwenye interview yake, alizungumzia issue nyingi, lakini Harmonize akaja kuzungumza ama amekuja kujibu kwa kutumia ujumbe kupitia IG.
Ah. Instagram.
Yeah. Harmonize alizungumza kulenga issue ambayo alizungumzia Diamond ya Arena. Do you know Arena man?
Yeah. Yaani kama yeye haitaki vile.
Ehe, tunaelewa vizuri. Sasa Diamond alivyozungumza hivyo, kumbe kuna watu ambao walichukua pointi hiyo na kuiweka katika pointi nyingine. Mmoja kati ya watu hao ni pamoja na Harmonize, na sisi tukasema tuje hapa tuzungumze na tukujuze kile ambacho Harmonize amemjibu Diamond. Kupitia ukurasa wake, Harmonize aliandika, miezi 6 haijaisha ulikuwa unawaambia Watanzania wote fanyeni kazi, acheni kulalamika, muda wako wa kufanya kazi umefika, unalalamika. Arena, Arena, Arena. Watanzania wanataka elimu, afya, barabara, miradi ya maendeleo zaidi, tuwe na ndege zaidi, hospitali kila sehemu, mbolea kwa wakulima, kiujumla maisha bora.
Harmonize. Yeah.
Usijifikirie wewe na kundi chache la wasanii, manesi, walimu na kadhalika. Fanya kazi, ulipe kodi jengo la DPP na mishahara ya stafu wako. Wanaomba sana, wanatumia kila kitu. Sorry my brother, nice studio. Anyway, Arena itaanza kujengwa mwezi wa 7 kwa tetesi nilizonazo mimi na wewe, so hizo ni sasa anazifanya kwetu, tumuone aomba kitu cha maana, serikali haitaki. Lol. Majibu aliyompa hao viongozi tofauti, mbona hasemi? We all love music, lakini Arena sio kitu muhimu sana cha kuifanya serikali ionekane sio sikivu. Mawazo haya I'm sure Darwesh Momo kayapitisha na jengo zima la Wasafi. Good for the game bro, ndio shida ya kuwa mfalme anyways. Hiki ndicho ambacho Harmonize amemjibu Diamond Platnumz. Na inashangaza kwa sababu tangu Harmonize atoke kwenye mikono ya Diamond Platnumz, sijai kuona kama alishaikuja mtandaoni na kumjibisha Diamond, lakini hii imekuwa tofauti.
Yeah.
Umeona alivyoviandika, kagusia mpaka mishahara.
Harmonize yani kajijibu mwenyewe.
Umeelewa? Yani yani sijui nizungumzie. Kajijibisha mwenyewe.
Hajamjibu Diamond?
Hajamjibu kwa sababu Diamond hana mpango na Harmonize.
Ila chini.
Yeah, Harmonize hana mpango, yani Diamond hana mpango na Harmonize, yani iwe hiyo hivyo yani.
Diamond hana mpango na Harmonize.
Hata Yani hivyo.
Kwa Harmonize kajisemesha.
Umeelewa vizuri? Yani kwamba hapo Harmonize kataka kuzungumziwa tu. Yani kajijibisha mwenyewe, yani kajizungumzisha. Umeelewa? Hamna mtu ambaye Harmonize, Diamond katika interview yake hakumtaja Harmonize hata kwa sekunde.
Hakumzungumzia.
Yani hata
At least hata alimzungumzia Mwijaku.
umeelewa vizuri. Kwa maana issue ya arena alizungumza hata AY kwamba inabidi Tanzania tuwe na arena.
Ndio.
Okay, nije kwenye hicho alichokizungumza, tunatakiwa tuwe tuna afya, tunatakiwa tuwe tuna miundombinu mizuri ambayo imejengeka na nini na nini.
Mashule, yes.
Is that right? Lakini hivyo vitu vipo.
Ila Jing, unajua leo unachekesha cheka yako. Yaani ile inasema hii cheka ya mwana ukome Harmonize utajijua. Hiyo cheka yako ya leo.
Yeah, kwa hivyo yani Harmonize anatakiwa angalie mambo yake. Umeelewa? Afanye mambo yake. Yani yeye na Harmonize, yeye na Diamond ni step mbali kabisa yani.
Mbali.
Hii mbali sana.
Hata kidogo haingii.
Haingii. Hiyo nakwambia kwa sababu Harmonize alishamzungumzia sana Diamond, lakini Diamond hatujai kumuona kwa mara nyingi sana. Yaani kama zitakuwepo hizo interview watu watazieka. Kama Diamond alishatoa kauli yake kumzungumzia Harmonize. Harmonize ana chuki na brother yake, umeelewa? Na hiyo chuki sijui inatokea wapi. Umeelewa? Kwa sababu lazima ulipe.
Salilipishwa.
Unajua kwenye kulipishwa, na yeye alitaka na yeye alisema analipa, labda kuna mambo na hiyo mambo ashapita na wakati. Umeelewa?
Alafu ni kawaida tukivunja mkataba sehemu lazima ulipe.
Vitu vya miaka mingi hivyo vitu vishapoteza, yani vitu ambavyo hamna. Chunguza kitu kimoja, Harmonize akikutana na Diamond, yani anataka kujionyesha kwamba yeye ni msanii kakua bila yeye. Umeelewa vizuri? Yani kakua bila Diamond. Ni kitu ambacho uongo.
Ndio,
Umeelewa? Mimi nilikuwa simjui Harmonize.
Lakini tumeanza kumjua Diamond.
Yaani namjua Harmonize mimi naanza kusikia story Mondi, sijui kamfuatilia Harmonize hivyo, yani hivyo. Kwa maana mimi nilikuwa simjui Harmonize ni nani. Umeelewa anafanya nini, yuko wapi? So amshukuru Mungu kwamba sasa hivi yeye ni msanii anafanya mambo yake.
Yep.
Umeelewa? Na Diamond anafanya mambo yake. Tuje kwenye swala la business ambayo anasema anatakiwa watangazaji, sijui WCB, sijui mambo anatakiwa alipwe watu wa sijui hivi na hivi na hivi.
Na mimi nataka nikuulize, kulikuwa kuna haja ya Harmonize kugusia issue ya mishahara ya Diamond kwenye issue ya Arena?
Vitu havimuhusu. Vitu ambavyo vitu havimuhusu.
Kulikuwa kuna haja?
Sasa haja inatoka vitu havimuhusu. Yaani mimi nilivyoona ile clip nikajua Harmonize ana akili ndogo ya kufikiria. Haiwezekani. Yaani huwezi kuona kwamba eti mkubwa kaongea na wewe ndo utoe neno lako pale. Umeelewa? Ili watu wakuzungumzie. Kumbuka Harmonize hajazungumziwa ukubwa kama anavyozungumzwa Diamond.
Ndio.
Umeelewa? Miaka yote. Umeelewa? Na Harmonize nadhani anatamani kuwa kama
Kama Diamond.
hawezi.
Ching. Kwa hiyo Harmonize anatumia chuki.
Ai.
Kwa hiyo hata kumjibu Diamond huu ujumbe ni kwamba ameweka chuki ndani yake.
Sasa wewe unafikiri kuna nini? Hiyo ni kumharibia mtu vitu vyake private, amewalipa hajawalipa. Kuna mtangazaji ushai kumsikia labda kazungumza swala kwamba wao WCB hajalipwa ndani ya miezi kadhaa.
Hamna aliyekuja hadharani na kuzungumza.
Na watangazaji wote tumeona baada ya WCB pale nini studio mpya, umeelewa? Watangazaji wengi tunawaona.
Lakini fununu zilikuwepo Ching kwamba halipi.
Kama zilikuwepo ni business ya mtu. Yani wakulalamika ni wafanyakazi, sio mtu binafsi. Yani kwamba wewe unawazungumzia watu, wewe nani? Wewe kiongozi, wewe ni nani? Yani kwamba si umeelewa? Kuna vitu tunavipandisha tu ili mradi, na kuna vitu lazima tuwatoe hata upeo wa kufikiria hawa wasanii. Maana ule ni upeo finyu wa kufikiria.
Ndio.
Hicho ni Kiswahili kizuri nimekizungumza.
Upeo finyu. Au Harmonize ametaka kutembelea upepo wa Diamond.
Kashatembelea sana.
This time maybe.
Yaani kashatembelea sana.
Au sababu tumeona wimbo weni sana.
Nyimbo ya Harmonize kiukweli, katika nyimbo ambazo sijui niziekeje, sijui.
Ipo, lakini kwenye hizi nyimbo tatu zilizotoka kali Harmonize
Lazima itakuwepo. Kwa sababu ni Harmonize katoa.
Ipo na inafanya vizuri Ching, lakini
Umeelewa? Yeah, inafanya vizuri, siwezi kukataa. Ila mimi sijaipenda yani.
sasa kwa hiyo una shida gani na Harmonize Ching?
Sina shida. Sina shida, naongea ukweli.
Ila umefanya utafiti kwamba ana upeo finyu.
Unajua kufanya utafiti kwamba ana upeo finyu na wewe kitu ambacho amekizungumza hapa, wewe unahisi kafanya sahihi? Maana usiniulize
Mimi niliona sunambua saa zingine mtu mdomo ni halipii vati. Yeye aliona ni sahihi kuzungumza.
aliona sahihi kuzungumza. Kwa nini sisi tuna discuss jambo hili? Kwa sababu tunaona jambo alilozungumza halina mantiki. Umeelewa vizuri? Yaani jambo alilozungumza halina faida kwa watu. Umeelewa? Kwa hiyo itakuja tu tuzungumzie. Tuje issue alizungumza sijui barabara, sijui watoto yatima, sijui afya, mashule na nini, hivyo vitu vinafanyika back in the days hivyo vitu, na hiyo ni jukumu la serikali.
Mashule, manesi, wakulima mbolea.
Umeelewa? Sisi ni wananchi ambao tumeweza kuamini serikali inaweza kufanya hivyo vitu vyote. Umeelewa? Na vitu vya kiburudani vinaleta faida kubwa kwenye nchi. Umeelewa?
Ndio.
Tuzungumzie swala la arena ambalo ndio lilikuwa mgogoro, na nimezungumza hapo mapema kwamba swala la arena alishazungumza AY, mbona hajawahi kuzungumza Harmonize baada ya kumsikia AY kwamba AY alizungumza itabidi kwetu Tanzania tuwe na arena. Naelewa? Ni kwa maana hizo ni wishing za watu, inabidi kwamba tunapoendea huko mbele tuwe na arena yetu, yani tusiwe tukiwa na arena hapa Tanzania, wasanii wakubwa wakubwa watakuja kuujaza ukumbi au hiyo arena, umeelewa? Zaidi ya watu kuendelea huko, umeelewa vizuri?
Kama nje huko.
Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo ya utalii, unaelewa, nchi ya burudani. Burudani tunaanza mpira, unaelewa, michezo na ni kwa hiyo vitu ni rahisi. Mimi nitegemea na siwezi kuingia kwenye mawazo yake Harmonize hata siku moja, ni siwezi kuingia kwenye mawazo yake, ila ile tegemea, yani nitegemea kwanza atakausha tu kwanza, hatazungumza, umeelewa?
Ndio.
Nadhani angeweza kuzungumza kitu kizuri kwamba Diamond na kuizungumzia, yani angezungumzia in general kwamba mimi kama Harmonize ni na support alichokizungumza, yani kwa upendo, lakini kila alichokizungumza amezungumza kwa kufafanua sana, yani amejielezea, tunahitaji hivi, tunahitaji hivi, tunahitaji hivi, tunahitaji hivi, tunahitaji, yani hivyo vitu ambavyo tunavyovihitaji Watanzania wote tunavijua, tunavihitaji, lakini pia tunahitaji, kuna umuhimu wa kuwa na arena, yani huo kama sisi tunapenda burudani, anakuja Chris Brown, anakuja kwenye arena, sio zile stage za kupangwa mzee, anakuja kwenye ukumbi, umeelewa?
Amekumbushia. Stage kama ya Davido ile.
Yeah, vision kubwa. Tulikuwa tuna viwanja vikubwa vya mpira, umeelewa? Sasa hivi unaambiwa Arusha sijui, yeah, inatakiwa iwe hivyo, nakuja mpaka kombe la dunia. Kwa hiyo lazima tujiandae mapema.
Kwani kipindi kile AY alivyozungumza kuna msanii ambaye alikuja akajibu kama ambavyo Harmonize kamjibu Diamond. Sasa kwa nini Diamond kajibiwa vile?
Ndio maana nikazungumza kuna kitu ambacho Harmonize yeye yani Harmonize mimi kwenye sijui nimzungumzieje.
Ndio sababu. Kwa kuna viwili hapo, chuki au upepo. Mzungumzie hivyo hivyo chini.
Simchukii, yani mimi siwezi yani mimi kwanza nisaidie.
Hey, Ching.
Hata kama nitamchukia yeah, nisaidie kwa sababu mimi namkubali tu kama ni msanii.
Leo.
Yaani kama unapomzungumzia mtu ambaye ana crush kitu ambacho cha maendeleo. Umeelewa? Yaani analeta excuse, mtu nampa fursa ambayo hii unajua kabisa itamsaidia. Lakini yeye anaichukulia tofauti, yani vile ambavyo wewe unampa.
Yeah.
Umeelewa? Anaanza kuleta vitu vingi. Watu kama hawa hawapendi maendeleo ya nchi. Umeelewa? Diamond ana alichokipoteza. Sema yeye anawish. Inawezekana mimi nikafa leo kwa sababu binadamu tumeumbwa tunakufa. Lakini inawezekana Diamond anatamani kuona kuwa na arena hapa kwa Tanzania kwa sababu ya vizazi vijavyo.
Yep.
So yeye, umeelewa? Yeye hata kama atakuwepo ataweka nguvu tu, kwa sababu inaweza ikajengwa arena na yeye asiwepo. Lakini vizazi ambavyo vinavyokuja kwamba Hii ni system yetu ya mziki, imetoka kwenye local, imekuja sasa hivi tuko international.
Yeah.
Brother, tuko international sasa hivi, na sasa hivi tunamwona Harmonize anaenda nchi tofauti tofauti.
Yeah, yuko South Africa.
Yeah, anafanya vitu kama vile, umeelewa? Yupo pale kwenye hiyo ya nini South Africa kwenye hiyo ball.
Yeah.
Hivyo vitu ni miundombinu ya serikali imetengeneza sehemu kama ile hapa kwa Tanzania, kama ile pale tu unaitafuta. Umeelewa? Yaani watu wakufikiria upande wa burudani kwamba kunahitajika hivyo vitu, ukiacha sijui masuala ya madawa, sijui masuala ya miundombinu, barabara na nini, hivyo vitu kama pale Mlimani City tumepaona vitu kama vile vinahitajika, sio kila siku show ukaenda Mlimani City. No, haiko hivyo. Kwa hiyo kwa Harmonize mimi naona Kapuyanga.
Harmonize kapuyanga.
Ya, Kapuyanga.
Mimi katika vyote alivyovizungumza sawa, akavizungumza ni maoni yake, lakini mimi bado nakuja pale pale nikija kwenye kukosoa, hakukuwa na haja kuzungumzia swala la Diamond kutokulipa mishahara wafanyakazi wake. Hapo.
Mimi kwanza hapo yenyewe ndo kaingia in deep kabisa. Na sijui amefikiria nini. Inawezekana unajua unaofanya nao kazi pia ni watu wabaya. Inawezekana katika hao unaofanya kazi ndo anakutobolea siri.
Si ndio hao wafanyakazi wa Diamond walikuwa wanazungumza walipwi?
Bwana, unaelewa vizuri.
Au tuwataje?
Mimi siwajui.
Natania.
Mimi siwajui. Kama unaona unajua wataji.
Ndio maana nasemaje, wewe fikiri Harmonize kaijulia wapi? Ni kwamba kuna tetesi zimetoka mle mle ofisini. Kwamba tulipwi watu mara wameacha kazi, mara si kitu gani ile lele, siasa kibao.
Siasa ni nyingi, yani kwamba mimi sikutegemea kwamba Harmonize atakuja na ule vile vitu, yani atakuja na hivyo vitu vyake. Yani mimi nilivyoiona ile clip nilimwangalia Harmonize, mbona huyu kama kanataka kuvurugwa sana. Yani mbona kama unataka kuvurugwa mzee wangu. So ni vitu ambavyo vinahitaji kwanza sisi wenyewe tunaona da kweli hii nchi ikiwa na kitu fulani kama wewe mwenyewe unafurahia, yani una enjoy. Na tunaweza sisi tunaweza tuka afford kwamba tunaweza sasa hivi tukiwa na tukijenga arena yetu tukamtoa msanii yoyote kutoka nchi yoyote na akaja hapa na serikali ikaingiza hela kubwa.
Tena nyingi sana
Hela ambazo hivyo vitu si miundombinu vitasaidia sana.
kupitia hiyo arena.
Na serikali haishindwi na kitu chochote.
Kwa hiyo point ya Diamond iko sahihi.
Yeah, Diamond pamoja na AY alishazungumza. Kwa hiyo Harmonize yeye kaja hapo na hajahojiwa, labda akahojiwa, alimuona tu kuna kamera pale, labda uliziona kwamba na kisimu chake ni kwamba
Sasa kwa anaongea tena, sio yuko chumbani, sio yuko wapi. Lakini jamani, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza.
kuhuru kuzungumza vitu gani, kuhojiwa nini?
Huenda hajasubiri kuhojiwa. Kuhojiwa cha kuzungumza kuhusiana na arena.
Sisi tumesikia, lakini sidhani kwamba serikali itaweza kuchukua hizo ushauri ule, unaelewa? Mimi naamini mpaka watu wakawa wanafikiria kuzungumzia swala la arena kwa sababu ya maendeleo ya nchi, sio maendeleo ya mtu mmoja mmoja, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Maendeleo ya nchi ni muhimu kuwa na hivyo vitu ya. Kwa hiyo ni hivyo, kuna ukienda kwa wenzetu, mimi sijai kufika, nadhani wao wana experience washafika. Kuna wenzetu hawazungumzia arena tu, kwanza wana miukumbi ambayo huku sisi tuko local ujue. Yaani huku angalia show ya Davido kapelekwa wapi pale.
Gofu.
Umenielewa vizuri?
Na mvua ivonyesha tena ndio baa.
Hey, umeona? Yaani ni vitu ambavyo unaviona kabisa tunahitaji vitu vya special, yani vitu ambavyo international.
Yeah, sure.
Sasa mimi nimpongeze pia Harmonize alivyozungumza, studio ni kali. Hiyo ndo point katika pointi zote.
Yeah.
Hiyo ndo kazungumza. Na ile kazungumza kashtushwa na ule muonekano, anatamani aende na yeye pale.
Sawa, lakini pia tumpongeze Harmonize, yuko South Africa, anatuwakilisha vizuri wa Tanzania kule na kuna show kule anafanya, anatuwakilisha vizuri.
Anatuwakilisha vizuri. Kwenye nini?
Sasa mimi sikaenda kuperform jamani. Si anautangaza mziki wetu vizuri, Bongo Flava.
Yaani kila mtu akitoka sasa hivi
Anatangaza vizuri.
anatangaza muziki wa Bongo Flava.
Yeah, sure.
Sawa.
Kimataifa zaidi. Kwa hiyo tumpe hongera. Anaenda kuisupport timu ya Dar City.
Hivi aliitwa au alijipeleka?
Ameitwa bwana, yule ni msanii mkubwa, hawezi kujipeleka.
Ah, inawezekana kajipeleka.
Anaitwa tena, anapewa mwaliko wa heshima. Hajajipeleka. Wewe unafikiri yule ni msanii wa kupiga show za chaka tu chaka au ndio wanaojipelekaga?
Harmonize chaka chaka anafanya.
Hapana bwana.
Mimi nakwambia.
Lini kafanya chaka tu chaka Harmonize?
Sasa wewe utaniambia lini mimi nitajua siku?
Ah, ching.
Mimi nakwambia. Wewe mama siara nini?
Ching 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 ching, usitupange. Harmonize anafanya chaka tu chaka.
Kwa nini?
Mtazamaji utuambie kama ni kweli, utaandika maoni yako. Ni kweli Harmonize anafanya show za chaka tu chaka kama aliyofanya Rich Mavoko au Mike Voice?
Sikiliza, ukisikia ngoja. Ngoja. Ngoja, chaka tu chaka ni show ambazo zinafanyika mikoani, unajua. Yaani ambayo hao wengine wanaweza kuiandaa show kwa namna yao kubwa, ambao kwa viwango vyao, na wengine wakaandaa kwa viwango vingine. Umeelewa? Yaani chaka tu chaka ni show ambazo zinafanyika mikoani. Yaani ambaye Harmonize umemwona atatoka hapa. Bwana, kuna sehemu gani labda Chitoori huko kwao huko, si ndio? Umakondeni huko. Ah, sehemu uwanja gani ndo unajaza? Tayari ile ni chaka. Kwa maana yeye ataandaa show yake kwa ukubwa wake, umeelewa? Ataenda kule atafanya show. Kwa maana tayari kule kashaenda kwenye chaka tuchaka. Ukisikia chaka tuchaka, hawa wanaofanya chaka tuchaka chini kwa sababu hana uwezo, ila maandalizi yao yanakuwa makubwa mazuri,
Na inasemekana zile show zina hela sana, japo hazina heshima.
zinalipa.
Watu wanaona kama vile mtu kashusha heshima.
Yaani umeona kama B2K mnyama akienda kufanya show labda Mwanza, da utashangaa na kiingilio chake itaambua kuanzia 15,000 20. Umeelewa? 10,000, 15,000 20. Umepata watu wako 500, inakuwaje?
Kuna hela ya maana. Sawa, sisi tunamaliza hivyo kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kumpiga dongo Diamond Platnumz kukutana na kile ambacho alikizungumza. Hey, ngabe nimepigwa na kiuchawi kidogo. Nimesemaje hapo Diamond nani?
Kumpiga.
Lakini maoni yako ni gani? Na nimekupa assignment hii. Ni kweli Harmonize kashawahi kufanya show ya chaka tu chaka, show ambazo hazipewi heshima, inaonekana kama vile msanii anashusha brand yake. Mimi nakuachia uwanja Ching kuwajuza tunapatikana wapi pia.
Kiukweli kwamba tumezungumza vitu vingi sana na tumezungumzia kuhusiana na issue ya Harmonize.
Sivyo ukivaa kanzu unaongea point.
Yeah, tumezungumza.